Miujiza ambayo kwa kawaida wanapewa mitume peke yao ili kutofautisha baina ya yale ambayo watu wanayafanya na yale ambayo mitume wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mtume anapewa muujiza kulingana na watu wake. Kwa mfano, Mtume Musa alayhi salatu wassalam, kitu kilichokuwa maarufu mashuhuri sana wakati wa Musa ilikuwa ni kitu gani? Uchawi. Uchawi. Mtume Musa akapewa kitu gani? Bakora. Wale wanatupa pale chini mizigo ya kuni, wanatupa makamba, wanatupa. Musa ana kibakora tu, anakitupa chini, kinakula kila kitu. Lakini tofauti baina ya uchawi na muujiza ni nini? Ni kwamba muujiza, anayefanya ule muujiza katika mkono wake huwa anaona sawa sawa na watu wengine, tofauti na uchawi. Mchawi yeye haoni vile mnavyoona nyinyi, kwa sababu yeye anachokifanya nini? Saharu ayuna nasi wastarhabuhum, wanachokifanya ni kufanyia uchawi mazingaombwe macho ya watu na kuwatisha. Lakini Musa alipoitupa bakora mara ya kwanza, baada ya kugeuka bakora alifanya nini? Wala mustakbiran wala yu'ajib wala yu'aqib, yaani alikimbia mbio na wala hakugeuka nyuma kuangalia nini tena, mpaka alipoitwa Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa rudi, ndiyo akaja akaichukua bakora yake. Musa kutokana na uzito wa watu hakupewa muujiza mmoja. Musa alipewa miujiza 9. Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, hakika tulimpa Musa miujiza 9. 9. Pamoja na yote walimkubali? Hawakumkubali. Hawakumkubali. Naam. Tukija Mtume Isa alayhi salatu wassalam, Isa alayhi salatu wassalam wakati wake kitu kilichokuwa maarufu zaidi ni kitu gani? Matibabu. Matibabu. Kwa hivyo akapewa tiba ya vitu ambavyo vimeshindikana na mpaka leo vimeshindikana. Mwenyezi Mungu anasema wayubri'ul akmaha wal abras. Na Musa Isa akawa anatibu al-akmah, ni wale vipofu waliozaliwa bila ya hata dalili ya mwangaza katika macho yao, hakuna kabisa, hawaoni chochote, hata mwangaza ukipiga tochi zile za kitabibu hakuna alama. Isa alayhi salatu wasalam alikuwa akiwatibu watu hao. Mpaka leo hatuna uwezo wa kuwatibu watu hao. Wal abras, albaras maana yake ni mabalanga. Mabalanga ni ule weupe ambao unakuja katika ngozi ya mtu, yaani ngozi inakuwa nyeupe zaidi ya karatasi, inatisha, na hasa ikiwa sehemu za majivulini inakuwa ni balaa. Na ndiyo sababu ikawa ni mojawapo ya illa ambayo ikiwa mwanamme atakuwa nayo, basi mke anayo haki ya kuomba talaka, kwa sababu hayo matendo yanakuwa hayafanyiki kiufasaha, anakuogopa. Isa alayhi salatu wassalam pia alikuwa akifufua nani? Wafu. Aliyekufa anaweza kumfufua, ambapo teknoloji na elimu yote tulionayo mpaka leo bado huko hatujafikia. Na hiyo ni kheri kwetu, kwa sababu ingalikuwa imefikia hivyo, wallahi wazungu wangalikuwa wanakuja kuzikunguzua roho zote kwenda kuwatia watu wao, kwa sababu sisi si wanatuona kama wanyama tu. Naam, roho zote hapa zingalikuwa kinakamatwa kitoto, kinatolewa roho, anapelekewa vile vinavyowezekana, si ndo anavyofanya? Watu wanatolewa mafigo, watu wanatolewa maini, watu wanatolewa nyoyo, wanakwenda kutiwa watu wengine kwa pesa. Naam, Mwenyezi Mungu kajalia suala la roho Kwamba ni lake yeye. Yasalunaka ani ruh kuli ruhu min amri rabbi. Hiyo ni suala lake Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine ambaye analiingilia. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muujiza mkubwa aliyopewa ni ufasaha wa lugha, pamoja na Waarabu na fasaha yao yote, lakini walikuwa walipofikiwa na Qur'ani walishindwa, wakasema hapa tumefika mwisho, hatuna uwezo huo.